Na upasuaji wa maiti wa mbunge wa Kasipul Charles Were umefanywa mapema leo katika makafani ya Lee. Matokeo ya upasuaji wa mbunge huyo wa Kasipul sasa umebaini kuwa mbunge huyo alifariki kutokana na majeraha ya ndani ya mwili yaliyosababishwa na risasi. Kulingana na mwanapatholojia mkuu wa serikali Daktari Johansen Oduor, mbunge huyo alipigwa risasi 5 ambazo zilipenya kwenye viungo muhimu vya ndani mwilini. Haya yanajiri huku washukiwa wanne katika mauaji ya mbunge huyo wakifikishwa mahakamani katika mahakama ya uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Wanne hao walikamatwa na maafisa wa DCI mnamo Jumapili katika eneo la Kasarani, Roysambu na Pangani.
Mheshimiwa Charles Were, and we've established that Mheshimiwa Charles was shot a total of 5 times. There were 2 entry gunshot wounds on the left forearm, with one bullet lodged in the same forearm, one exited. There was also 2 entry bullet wounds on the left side of the chest, with an exit on the right side, but one lodged in the spine. Then there was a bullet track on the back with the entry on the left side of the upper back, with the bullet head lodged on the left side of the upper back, which we took the samples for analysis, ballistics. Further to that, we found that there were multiple internal injuries in the vital organs. We saw that the bullet tracked through the heart, the lungs, the liver, and the aorta, meaning that the late Mheshimiwa could not survive the injuries caused by the gunshot.